Mapenzi wewe. Wewe mapenzi jamani. Eh? Uko aje?
Nimekumiss pia, uko aje? Hii ni yangu.
Yeah, this is yours.
Sana.
You were to do a loyalty test, si ndio?
Yeah.
Brother yangu alikuwa amenishow that, akaniambia kwamba tukifika hapa hivi angetaka kufanyia girlfriend wake.
Kwani unanishuku babe?
Ah, si kukushuku. Unajua nimekaa nje sana, so lazima tufanyie tu.
Lakini si tunaongeanga na niko tu poa.
Hata kama
So Shem, wacha nikuulize, kwani is there anything like unaogopa ama kitu kingine? Si nilikuuliza nikakuuliza, Shem, acha kufanya loyalty test, ukasema ah, there's no problem with that, we can do it. Kwani is there anything like una feel uko comfortable ama kitu kingine?
Hata nikaa nimeacha simu yangu.
Eh?
Hata nikaa nimeacha simu yangu.
umeacha aje tena?
Hmm? Umeacha simu yako kumaanisha vipi?
Nikaa nimeacha simu yangu.
Hauna simu?
Nimebeba kengine tu kadogo hapa.
Eh?
Nimebeba tu kengine kadogo hapa.
Kadogo vipi?
Kwani babe unanishuku?
Aka. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, I know imekuwa a while sijaiwapostia, but I'm now back. Nimekuwa na some issues mingi mingi hapo, but I'm back. So guys, mkiangalia hapa hivi, I'm here with a certain lady hapa hivi, mrembo zaidi. Niko na Trisha hapa hivi na niko na mom. So you may be wondering what's happening. So ensure kama una stay tuned, ensure kama una subscribe, una like hii video, una comment, alafu na ensure kwamba tunafika 200K subscribers. So guys, mkiangalia hapa hivi, tumekuja hapa hivi and we are here for one reason. Na mkiangalia hapa hivi, kila mtu ako hapa hivi amefurahi, but jua hapa linatuchoma zaidi, inabidi tumekunja mauso kidogo, lakini tuko fresh barida. So the reason ambayo tuko hapa hivi ni kwamba tumekuja hapa hivi kumchukua my brother, and my brother anatoka Qatar na alikuwa kazi huko, so anarudi Kenya. Na I know some of you mmekuwa mkishinda like, hey, Levyne hajai tuambia nini nini. I know sijai waambia, so but leo nimeamua kumchukua, and now you know I have a brother mwenye ako Qatar, alikuwa ameenda kazi na amemaliza 4 years. So huyu mwenye niko naye hapa kando ni girlfriend wake, ako yupo hivi, amekuja kumlaki. Trisha ako hapa hivi, mama ako hapa hivi, so we need kumchukua then tujue venye kunaenda. Mambo, uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Uko poa kabisa?
Yeah, kabisa.
Una feel aje leo?
Na feel poa.
Ehe. Hebu ambia kamera venye una feel.
Na feel vizuri kuja kumchukua bae wangu. Amekaa for 4 years, kaa tuja meet. Yeah.
So guys, you may be wondering girlfriend wake hatujamuonyesha in my channel ama nini nini. So ilikuwa tu my decision ya brother yangu, hakuwa anataka anything like that kufanyika, but for now amekubali, basi mbona tusije basi airport tuweze kumchukua. Trish, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh? Hebu salimia fans huko.
Hi guys, saseni, mko poa? Pia mimi niko poa. Tuko poa na Thalia. Yeah.
So guys, Thalia, Thalia mambo?
Sasa
Thalia, Thalia, bu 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 bu.
na smile tu.
Thalia ako very very serious. Hajajua kuongea by the way, lakini sina ataanza kuongea. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Una feel aje ukija kumchukua mtoto wako hapa kwa airport?
Nasikia vizuri, nasikia vizuri, nasikia vizuri sana.
Ehe. So unaweza ambia mafans vipi huko?
Nasikia vizuri kuja kuchukua mtoto wangu. Nimekaa bila kumuona miaka 4. Sasa ndio tumemkujia leo.
Yeah, so guys, tuko hapa hivi kumchukua na we are hoping kwamba everything itaenda poa venye inafaa, and I have something that I have a surprise too kwa shemeji yangu hapa hivi, but sijamwambia. But kwanza hata pia ningetaka aweze kujitaja jina, asema anaitwa nani ndio tujue, ama vipi?
Yeah.
Unaweza waambia unaitwa nani?
Anaitwa Michelle. Yeah.
Mish,
Yeah, Mish. AKA Mish.
aka Mish.
Yeah.
Yeah, so guys, the thing is just stay tuned until the end, msitoke. Remember to like this video. Ensure kwamba una subscribe. Unasikia? Ensure kwamba una subscribe hapo hivyo. Ensure kwamba una turn your notification bell. Unaweza kuwa umesubscribe na hujaguza that notification bell. Ensure kwamba unaguza that notification bell. And the other thing ambayo inatuleta hapa hivi, I need to do a loyalty test. Sikuwa nimekuambia, sio?
Yeah.
I need to do it. What's your take about it?
Okay. It's okay.
It's okay.
Yeah.
Okay, kuogopa ama kitu kingine?
Hapana.
Because najua watu wengine nikiwaletanga hapa hivi alafu niwaambie I need to do a loyalty test, mtu anashtuka anashindwa, rada ndo which, mtu anaweza kuogopa ogopa ama kitu kingine, but I'm hoping kwamba wewe hauogopi, si ndio?
Siogopi.
Are you loyal to him?
Yeah, I'm loyal.
Unajua 4 years ni mingi sana.
Ah. Tutafanya tu hiyo loyalty test.
Eh? Eh?
Tufanye tu.
Sifanye tu.
Yeah, tuifanye tu.
Au shtuki ama kitu kingine.
Hapana, niko sawa kabisa.
So unajua mtu akiwa huko Kuna watu wengi wanasemanga huko akienda huko ameenda kucheat ama kitu kingine. Do you have that thought kwa mind yako ama itaeneza kuwa ameenda huko kucheat ama kitu kingine?
Hapana, mi namwamini. Yeah.
Unamwamini? Kabisa kabisa kabisa.
Yeah, I trust him kabisa. Yeah.
Guys, and the other thing, they have a baby, a child, sijui nitamuita vipi. Ako how old?
Ako 5 years.
5 years.
Yeah.
So ameenda 4 years, amemaliza 4 years exact.
Yeah, amemaliza.
So that means mtoto wenu ako na 5 years.
Ako na 5 years. Eh.
Okay. Sawa. So guys, just stay tuned because naona ni kama arrival ziko karibu kuanza kufika, but I'll be back tukienda kumchukua. So guys, just stay tuned. Remember to subscribe, like this video and also achilia comment yako hapo hivyo guys. So guys, stay tuned. Hello, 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 what's up, what's up? So guys, ni kwamba naona arrival zinafika, so it's our time tuweze kumchukua na everything itakuwa poa. So nyinyi kitu iko ningoje hapa hivi, wacha nimlete, sawa? Ah. So guys, wacha nimchukue huko hivyo so that tujue kunaenda vipi. Acha tumchukue guys, tuone rada ni vipi. So guys, this is my elder brother, amenishinda tu na mwaka mmoja tu. Only one year. So guys, alikuwa Qatar, alikuwa anafanya kazi ya driving. So we are hoping for the best. Ensure kwamba na stay tuned, ensure kwamba una subscribe na everything itakuwa poa. So guys, ensure kwamba una subscribe and everything itakuwa poa. Hey bro, vipi?
Mambo bro. Kwaje?
Uko poa?
Niko poa kabisa. Ndio nimefika saa hii.
Hey, umetravel vipi? Ndio unafika saa hii? Unajua tumekungoja hapa sana.
Eh. Ah, sana kabisa. Ah, yeah.
Life imekuwaje?
Life ni poa. Ni kung'ang'ana tu maisha tuone venye inaenda.
Wazee tumekuja hapa tumeleta yule girlfriend wako hapa hivi.
Nimemwona kwa umbali ndio ile.
Acha tuone tumesimama kuna shindo like what's happening? Mbona hutoki huko?
Nilikuwa stranded, sikuwa nawaona.
Oh, anyway kazi imekuwaje?
Kazi iko poa. Nimeona niwatembelee tena, nione venye mko.
Ah, hiyo itakuwa poa by the way.
Yeah.
That's the best thing. So guys, huyu ndio amefika hapa hivi. Najua kuna nyaka kujia hapo. Unaweza ambia jina by the way. Unaitwa nani?
Oh, kwa jina naitwa Agre, mi ndio brother huyu, mi ni mkubwa wake kwa mwaka mmoja.
Yes, so guys, he's my brother, amenishinda na mwaka mmoja. No, guys, I'm so excited by the way. Na lakini mimi nimekuja hapa kikazi. Hata kama ni brother yangu, si ndio? Hata kama ni brother yangu mimi nimekuja kikazi. Si ndio? Mimi cha nataka hapa hivi nitujue like shemeji yako loyal ama kunaenda vipi, si ndio?
Tuchape kazi.
Yeah, so guys, ensure kama una subscribe, una like this video, una confirm kwamba umepiga ile like na everything. Mapenzi wewe. Mapenzi jamani.
I'm good.
Eh? Uko aje?
Nimekumiss pia, uko aje? Hii ni yangu.
Yeah, this is yours.
Sana.
We, mapenzi. Eh.
How have you been?
I'm good.
Hey, tumekumiss long time.
And you? Nimekumiss pia.
Mm.
Tunisalimie mama. Aje mama.
Amedungilizia mazee.
Salama.
Namepiga lu.
Hey, hey.
Eh.
Aje. My sister in law. Uko poa?
Tuko poa.
Uko poa? Na nimefika saa hii.
How is you?
I'm fine.
Mapenzi, mapenzi nafanya ameanza kusweat.
Umefeel Na feel poa hadi nimekaa bila kumwona hadi niko shy.
Eh? Ukoaje lakini?
Eh, niko poa.
Ukoaje?
Niko poa kabisa. Na nyinyi mnaendelea aje?
Ah, si tuko poa.
Ah.
Tuliamua like the way unakuja hapa hivi pia si tukulaki hapa. Tujue like kunaenda vipi na I know kwamba some of the people wako hapa hivi pia wangetaka kukuona, wangetaka kukumeet.
Ah.
Guys, this is my brother. This is the one ambaye tulikuwa tunamgoja amefika hapa hivi and guys, we are so happy and everything na nashukuru pia, si ndio? Ma'am, hebu mwambie kitu moja, amekuwa mkubwa, unajua kuna ile kitu kenanga tukaendanga ushago kama mimi nikaendanga kwa shosh.
Sana.
Shosh ananiambia Levyne umekonda.
Akakuwa mkubwa, akakuwa na ndevu.
Wah, kuna venye nimekonda hivi.
Hapana, hajakonda. Kumbe ulikuwa unakulanga vizuri.
Akakuwa na ndevu.
Ah, acha mchezo. Nilitoka hapa na ndevu.
Hey, unajua mimi nikaendanga ushago kwa shosh anasema Levyne nini ukulangi ama kitu kingine. Si ndio? But wewe naona by the way uko best and we are hoping kwamba kila kitu kitakuwa poa, si ndio?
Eh. Mimi niko poa. Eh, sana. Yeah.
So bro, there is something ukikuja kwamba ulikuwa umeniambia kwamba ukifika to the airport you needed kwamba tuweze kukifanya, si ndio? Mnaweza baadhi mnaweza face the camera huko.
Sana sana.
That's shida like what's happening, si ndio?
Unaogopa kamera?
Niko fiti. Niko poa.
Uko poa kabisa.
Eh, niko poa. Yeah.
So Shem, kuna kitu nilikuwa nimekuambia kwamba the moment we come to the airport you are to do a loyalty test, si ndio?
Yeah.
Brother yangu alikuwa amenishow that, akaniambia kwamba tukifika hapa hivi angetaka kufanyia girlfriend wake.
Kwani unanishuku babe?
Ah, si kukushuku. Unajua nimekaa nje sana, so lazima tufanyie tu.
Lakini si tunaongeanga na niko tu poa.
Hata kama
So Shem, wacha nikuulize, kwani is there anything like unaogopa ama kitu kingine? Si nilikuuliza nikakuuliza, hey Shem, naweza kufanya lote, ukasema ah, there's no problem with that, we can do it. Kwani is there anything like una feel uko comfortable ama kitu kingine?
Hata nikaa nimeacha simu yangu.
Eh?
Hata nikaa nimeacha simu yangu.
Umeacha aje tena?
Hmm? Umeacha simu yako kumaanisha vipi?
Nikaa nimeacha simu yangu.
Hauna simu?
Nimebeba kengine tu kadogo hapa.
Eh?
Nimebeba tu kengine kadogo hapa.
Kadogo vipi?
Kwani babe unanishuku?
Aka.
Sina, sikushuku. Lakini so obvious nimekaa nje sana, so lazima tufanyie.
Nikaa nimeacha phone.
Babe, unasikia aje hapa vile kunaenda?
Mm?
Unajua the thing is we need to do a lot test kwa Shem hapa hivi na bro.
Anasema aje? Anasema aje?
Eh?
Ameacha simu nyumbani.
Funika mtoto, unataka kumgender reveal, unataka kumreveal sasa mapema?
Haezi, haezi. Hata nimemfunika sana. Umesahau simu kwani?
Nimesahau na simu. Nimebeba tu aka.
Eh?
Nimekumbuka kama nimebeba aka.
Ah.
We?
Nimesahau na simu.
So guys, sina kwa vipi? We just need eh?
Babe, tuko poa.
Hata sijakataa tuko sawa, tuko sawa, lakini
Si tuko tu poa.
Hebu mnaweza face the camera. Eh? Eh?
Babe, tuko poa.
sijakataa, lakini so wewe unajua hiyo ni kazi yake.
Unitrust.
Nampea kazi.
Unitrust.
Mimi alinipea, by the way nililipa, by the way bro alinilipa.
Hiyo ni kazi.
Akaniambia Levyne, nikikuja I have a surprise for my wife, na pia nikifika hapo hivi the first surprise nataka kufanya ni a loyalty test. That's why nikakuulizia
Tufanye.
Babe, si ungeniambia.
unaweza fanya. Sasa mimi I didn't know kwamba kuna aka kasimu. Sasa akasimu
Hata nimejipata
Singekuambia.
tunafanya vipi?
nimesahau. Ni vile nimetoka na haraka, nilikuwa excited.
Hey, shame, shame jamani.
Sasa hata picha
Yeah.
Unasahau simu aje?
hatungepiga na wewe.
Na ulikuwa unajua mahali unaenda.
Nimesahau na
Eh?
Unasahau aje simu?
ni vile nimetoka tu na haraka, nilikuwa excited, yeah.
Hata ukitoka na haraka huwezi sahau simu.
Eh?
Hawezi sahau.
Angesahau zote, si ndio mama?
Mbona alibeba kubwa dogo akawacha kubwa.
Mbona
Aka nika M-Pesa kanakaanga tu kwa bag.
Ni kitu alikuwa anataka, ni kitu alikuwa
Surely guys, hii tunafanya vipi sasa? Tuna sanitize aje hivi?
Yeah.
anajua, ni kitu yenye alikuwa anataka kufanya hivyo kimakusudi.
Hmm?
So wewe ndio uniambie hiyo ni kazi yako, tufanye aje?
Because hata aka kamezima.
Kamezima.
Akana mo.
Eh?
Kanakaanga tu kwa bag.
Sasa kwa bag surely.
Sasa unaweza beba hiyo yenye imezima uache mzuri kwa nyumba aje.
Aka nika M-Pesa.
Hmm? Bro, hapo unaona tunafanyaje sasa?
Sasa hapa kimeumana.
Eh?
Kimeumana sasa. Fanya aje?
Shame, shame. Mbona ukaamua kufanya hivyo? Mimi expected ungekuja na simu hapa pia tuipitie.
Maybe tutafanya siku ingine. Nilisahau tu, singeacha simu.
Na ilikuwa surprise.
Nilikuwa excited.
unajua nilikuwa nataka ingekuwa best ingekuwa saa hii.
Siwezi acha.
Yeah, si unaona amekaa 4 years bila kukuona.
Na tukifanya this loyalty test, imaanishe tumekuja kushuku or anything, shame. Elewa?
Yeah.
Hatuwezi kushuku, mbona tukushuku? For what reason? The thing is ni kupitia. Kama yake iko hapa, kama ungetaka tupitie yake tunaweza pitia. Are you willing tupitie yake?
Tunaweza pitia yake pia.
Eh?
Tunaweza pitia yake pia.
Sawa, yangu iko hapa.
Hakuna mwenye anaweza tuma mlete.
Lakini mi namuamini.
Eh?
Hakuna mtu mwenye kuletea?
Hakuna mtu anaweza tuma, mpigie simu akulete.
Tunaweza tuma mtu? Eh?
Ah ah.
Mbona?
Hakuna mtu tunaweza tuma. Si ati
Eh?
Mbona? Si tunapiga simu inaletwa tu.
nakataa.
Shame. Shame, what's happening kwani? What's happening?
Babe, niamini babe.
Nakuamini lakini sasa unaelewa tu.
Kwani nataka kupitia simu yangu. Si tunaenda kwa nyumba?
Lakini so hiyo ni kazi yake, si yangu. Mi siwezi pitia, yeye ndo anapitia.
Ama unamaanisha utaenda unataka apitie mkiwa kwa nyumba?
Oh. Anaweza pitia pia, siwezi kataa.
Eh?
Anaweza pitia hiyo simu akiwa kwa nyumba, sio lazima hapa.
Mm. So what's the best thing?
Mi namwamini.
What's the best thing? Tufanye loyalty test yake hapo hiyo simu yake ama tuende tukipata simu zote ndio tufanye?
Zote tufanye pamoja ama tufanye na yangu.
Tunaweza goja zote.
Eh?
Tunaweza goja zote. Ama tufanye yake sahi. Juu pia mtafanya kwa yangu.
Haina shida, mimi naweza fanya ukitaka. Ukitaka tufanye kwa nyumba.
Which what like una feel gani?
Which is better.
Tufanye yake.
Fanya yake.
Yeah.
Kabisa. Bro, leta simu. But na feel ikiwa unfair.
Yeah.
So tugoje.
Mtumbadi, hebu kuja kwanza hapa salimiana bro. Kuja hapa salimiana. Hawezi kuwa hapo salimiana. Enda salimiana huko. Ufili mambo itakuwa vipi?
Enyewe ameniweka nyuma ya kamera sana bro. Inakuaje? Hiyo time nikijuana na Levyne si kuona, but I know ana brother.
Poa sana bro. Nilikuwa nakusikia tu.
Hata mimi bro, inakuaje? Kafiti, mam. Inakuaje?
Poa sana.
Sasa bro, Levyne alikuwa anasema kuhusu simu, si ndio?
Ndio.
So brother, mimi nadhani nimesalimiana. Mambo na simu.
Hebu kuna hiyo decision iko hapo
Huyu ameacha simu kwa nyumba.
Ameacha simu kwa nyumba. So,
So tufanye aje?
Si tunaweza enda kwa nyumba tuangalie simu. Unaona aje Levi?
Yeah.
Tunaweza tuangalie kwa simu kwa nyumba ama?
Can do that because alikuwa kuna kitu alikuwa anataka kumsurprise nayo.
Eh. Okay.
Na ni lazima ifanyike.
There is something alikuwa anataka kumsurprise leo venye amefika leo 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 leo. So itakuwa best thing the moment tunaenda kufanya that loyalty test tukimsanitize nayo because kuna kitu anataka kumsurprise nayo and it was more important than that loyalty test.
For real?
Yes.
I think that's a nice idea. Sio?
Tuende sanitize hapo hivyo akimsurprise yenye alikuwa anampea, si ndio?
Very true.
Sawa.
Very true, kaka.
So guys, we expected kwamba angekuja na simu but amesema alisahau kwa nyumba. So there's no need to judge. Ma'am, there's no need to judge. Sawa?
Eh.
Tusijudge. Sawa?
Sasa tuache.
Maybe amesahau ya ukweli.
Tufanye aje sasa?
The thing is, wacha niende na wao. Leo leo kuna kitu alikuwa nataka kumfanyia, kumsurprise nayo. Niende na yeye, the moment tunafanya that thing, pia tuweze kuangalia simu, tujue kila kitu mfanyia plus that
Lakini yeye anaweza sahau simu aje? Anaweza sahau simu aje?
Sasa kutolea makosa ni siku zingine shame ukikuja.
Nini hakusahau kubeba hiyo ingine?
Nilikuwa excited.
Because kwani huku nataka kupiga picha na yeye akikuja.
Nilikuwa tunajua yeye ako na phone poa, alafu nilikuwa excited anakam, nikatoka na haraka.
Hata picha moja tu.
So mom, mimi sikuwa na shida na simu.
Sasa huyo anatufanya badala tufurahie tena tunakasirika.
Unaona the thing is Eh?
Msikasirike. Msikasirike.
Unamwaminia bro?
Eh, namwaminia sana. Haizi nicheza.
Unamwaminia ngapi? Unamwaminia ngapi?
Out of
Out of 10.
Naweza mpea 9.
9.
9. Hiyo moja unaachia nani?
Siwezi mpea yote. Yote ni ya Mungu. Hiyo moja ni ya Mungu.
Hiyo moja ni ya Mungu, sio? Aya, sawa basi. So the thing is
Sasa kama mtu wake amekubali ni sawa.
ni sawa kama amekubali. Sio sisi hatuwezi pinga.
Hatuwezi pinga Sisi ni akina nani?
Pinga mambo ya watu wawili hatuwezi ingililia.
Si ndio? So guys, sawa, then the best thing we can do ni kwamba wacha tufike guys, there's something tulikuwa tumearrange.
Kama amekubali ni sawa.
Tulikuwa tusha arrange. So the thing is wacha tufike huko tuchukue simu tuende huko pe tulikuwa tumearrange. We do that thing plus we find the loyalty test, ndio?
Kabisa.
Yeah, so guys, we are so happy mmekuwa na sisi. I know nimeweka sana but I'm sorry for that, but I'm back. So wacha tutoke hapa hivi. We are heading there. Stay tuned for the next episode because the next episode nataka kufanya loyalty test. Haitapita. So guys, ensure kwamba subscribe and like this video. Unaachilia comment yako hapo hivyo chini. Alafu tunajua kwenda vipi. Sawa? So guys, stay tuned and remember to subscribe. Na kama kawaida nyuma ya kamera tulikuwa na mtumbadi tutamuita Lamonike TV. Ensure kwamba unafika kwa Lamonike TV jamani. Unapiga subscribe huko alafu tunasonga. So guys, let me head to the place. Tulikuwa tumepanga tuchukue simu, you do the loyalty test. Just stay tuned. So guys, thank you so much.